So kuna hii ofisi commission ilichaguliwa wenye wanafanya kazi ya kusaidia president, sababu wao ndio wana represent the president, wao ndio wana represent the government, the Data Protection Commission office. Hao watu wako wapi? Wanafanya kazi gani? Mbona wanatu let down? Sababu kila saa unapata ukienda shuleni after one month unapigiwa simu na mtu mwenye ujui ati mtoto wako fulani fulani tuma pesa. Are we safe in this country? We want to know, are we safe? Kama serikali, we need these people to come out, watoke nje, watuambie wako wapi na wanafanya kazi wapi. Mara mingi sana tumepata shida, unapata tuko hapa mashinani, hapa mashinani kuna wanawake ha? Mara mingi sana wenye mashinani unapata hawapati hiyo message, sababu wengi wao waendi kwenye mahoteli, wengi wao hawatafika kwenye mkutano zingine kwenye mahoteli kubwa kubwa, lakini kuna wale wanaenda mara kila mara ha? Are we safe? Are we safe in this country? So Bwana President, tunakupenda sana, lakini hawa watu wametulet down. Make sure that these people wafanye kazi yao, sababu hatujawahi sikia tangu wachaguliwe wafike kwenye hiyo ofisi, wametoka nje kufanya trainings, wametoka nje kufanya kuambia wananchi jinsi data zao zimekuwa protected.
Where are these officers from the Data Protection Commission? Where are their offices? Because we don't even know where they are. We have never seen them exist. Or do they just earn salaries, eat our money, and sit somewhere and relax and enjoy themselves? We want to know where exactly they are. We want to know what measures, what steps they take to ensure that the public is educated, is trained on how safe our data should be protected. I mean, are our data supposed to be everywhere? Are we supposed to give data everywhere and it is misused? So let these people tell us where they are, what they are doing, and how they are helping the communities to keep our data safe, so that we know that when the next time I go into a place or a conference or a meeting and leave my data, then my data is safe. For example, at the DC's office, we know this is where much of our information is given out. So are these people who are working in these offices, the DC's office, the DO's office, the chief's office, and every other office within those categories, do they know, are they well trained on how our data is supposed to be protected? Or after giving out our data, they allow everybody else to just get our information, take pictures of our data, take pictures of our names, even our photos. Because even in WhatsApp group, you find there are WhatsApp groups, there are people who create WhatsApp accounts with someone's photo. That means someone must have given out that information. That photo must have been taken somewhere. So are these people trained enough to keep our data and keep our data safe?
Tuko na hawa masoja wako kwa hizi mageti, kwa mashule, kwa mahoteli. Tuko na pia hizi mahoteli wanachukua data kila wakati. Ukiingia huyo soja, hata ukimuuliza kwa nini anachukua hiyo information, anasema kuwa yeye ameambiwa achukue, haelewi hata yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunataka kujua, je, data zetu ziko safe? Sasa ile mtu anachukua ID yangu, anachukua nambari yangu ya simu, mpaka jina yangu yote, kisha baadaye napata message kuwa nafaa ati landlord amebadilisha njia ya kulipa rent, sasa nitume kwa hii namba. Nataka kujua huyu mtu alipataje information yangu. Mara mingi tunasemanga ni watu wa Kamiti, lakini kusema ukweli inaonekana hao ni watu wenye tuko nao hapa kwa kijiji, na ni watu ambao wana access hizi data through hizi places zote zenye tunaacha. Unapata kuwa sisi wenye tuna attend hizi mahoteli kubwa kubwa na mashule na hospitali ndio tunapata hizo messages. Yet mtu yote ambaye hajai attend hizi mkutano ambao kwenda kwa hizi spaces apati hizo messages. So tunasema hii ofisi imelala na iamke. Tulipoteza kijana wetu. Communication Authority na other bodies walishaongea, lakini hii ofisi ya data protection ambayo ndio inakuwa mentioned all over na kila mtu hawajasema chochote. Tumewapatia muda mchache sana, hata tutasema ni siku ngapi, muda mchache wa come out clearly, watuelezee kazi yao ni gani na wanakula mshahara hiyo wakati yote kwa nini, kazi gani ambao wanafanya kusaidia wananchi.
So we feel that a lot of our information has been shared out to persons we don't know, and therefore, as an assembly, we feel that the Data Protection Commission has been a letdown to the country, has been a letdown to the public.
to the common mwananchi, having not taken keen interest or objective of protecting and safeguarding our details. We feel that they need to come out by and large to be able to undertake their work as enshrined in their article. Yeah.
Mi nasema hawa watu wajitokeze, sababu tangu Ojwang akufe hawajatoka nje, hawajasema chochote. Ni mambo wameachia hawa watu wa IPOA. Naona watu wa Senate wanang'ang'ana, lakini hiyo sio kazi yao. Wajitokeze nje tuweze kupata hii mambo ya Ojwang na hii mambo ya data za Ojwang ilikuwa namna gani, na data zetu kama wananchi inafaa tujue data zetu zimekuwa protected, na hao wenye wana handle data zetu tuone kama wanafanyizwa training na mambo kama hizo. So sitasema mengi, lakini kama wananchi tuna sikitizo kubwa sana, na tena tuko na hasira. Hii nchi tuko na hasira, Mr. President. Let these people to come out and save the nation. Asante sana.
Na hawa watu ambao wamekuwa wakikufa kwa sababu data yao inakuwa accessed, hawajawahi ongea, hawajawahi sema chochote. Je, tunawa question sana sana sana, wa come out clearly na watuelezee. Sisi kama wananchi tunanung'unika sana, hatutakubali tupoteze vijana wetu kabisa kabisa kwa sababu data yao haiko protected.